Baada ya uchaguzi wa Stephen Wasira ambaye kwa sasa ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM, na ikiwa ni miongoni mwa viongozi ambao wanatakiwa kabisa kuweza kuonyesha kile ambacho watu wengi sana walikuwa hawajadhania na wala hawakufikiria kabisa kwamba Stephen Wasira anaweza akawa ni makamu mwenyekiti ambaye ameweza kuchukua nafasi ya Abdulrahman Kinana ambaye aliweza kuandika barua na kuweza kuachana katika ngazi ya kujiengua kwa kuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwa sasa katika nguvu moja ya mwaka 2025 ambayo iko kwenye maandalizi makubwa kabisa ya kuhakikisha kabisa kila kitu kinawekwa sawa katika swala zima la uchaguzi, basi ni huku makamu mwenyekiti akiweza kuungana na Dr. Samia Suluhu Hassan, huku pia katika zile kura za maoni, lakini pia na hata kwa wananchi walivyoweza kupokea, wameweza kuona ni wakati sahihi kabisa na ni muda ambao pia chama cha CCM iko na inajiandaa na imeweza kujizatiti kabisa kuweza kujiandaa vyema katika uchaguzi wa mwaka 2025 ambapo tayari viongozi wote wapo kwenye swala zima la kuadhimisha ule umoja, lakini pia kuweza kuweka ule utengamavu wa kuweza kuhakikisha kabisa Chama cha Mapinduzi kinakuwa katika mstari ambao nafikiri kwa vyama pinzani itakuwa ni swala na itakuwa ni wakati mgumu ambao kama unavyoweza kuona kabisa kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa sasa kimeendelea kupoteza nguvu na kimeendelea kupoteza kabisa ushawishi kwa wananchi, lakini pia na ushawishi wa kuweza kuleta ile nguvu ya vyama viwili kuweza kuwa katika chimbuko na kuweza kuleta pia ule mzizi wa vyama kuwa kwenye upinzani mkubwa. Lakini kwa sasa tukizungumzia vyama pinzani, basi upinzani unaendelea kufa kadiri siku zinavyoendelea kwenda, na kwa hiki chuma kilichoweza kushuka ambacho ni Stephen Wasira, bila shaka hakuna asiyejua CV, lakini pia na hata kwa wale wote ambao wanafahamu na wanaelewa nini ambacho Stephen Wasira makamu mwenyekiti alichonacho kama sehemu ya upekee na ile advantage ya kuwafanya Chama cha Mapinduzi kiendelee kuwa katika stability kubwa, lakini pia na utendaji kazi wa kuleta pia chachu hata katika uchaguzi huu wa mwaka 2025 ambapo kila mmoja anasubiri tu kikubwa pumzi na iwe na afya njema, ili mradi kuweza kukabili na kuhakikisha kabisa kwamba uchaguzi wa mwaka 2025 basi kama ni kuendelea kumpa mama yetu Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa miaka 5 mingine tena, basi nafikiri itakuwa ni swala ambalo mpaka sasa hivi tunazidi kuliona ni kama mwanga, lakini pia ni kama mwanya unaoonekana kwa viongozi ambao tayari wapo wanamsapoti kama Stephen Wasira, lakini pia na viongozi tofauti tofauti, ambapo kulikuwa kunajiuliza swali kubwa ambalo nafikiri watu wengi walikuwa bado hawakupata majibu kuhusu nafasi ya Kinana ambayo yeye aliamua kujiengua katika nafasi ya makamu mwenyekiti wa chama cha CCM, lakini hatimaye tayari lile swali limeweza kujibiwa na tayari kile kilichokuwa kinaandaliwa basi kimeweza kuwa katika wakati mwafaka wa kuweza kuangalia ni nani atakayeweza kuwa ama kulamba uteuzi kwa nafasi nyinginezo zilizoweza kubakia. Ila kwa sasa nafikiri chama cha CCM kinaendelea kujiweka imara zaidi kuhakikisha kinakabiliana kwa wepesi zaidi katika uchaguzi wa mwaka 2025. Hii ni Hatuboy Media, cha msingi tukutane kwenye comment.